Watu hawaamini DC wa Insta Mwijaku, ile nyumba ina gharama ya bilioni 1.3, bilioni 1 na milioni 300.
Yeah.
Unaweza ukatuelezea uka break down hiyo bilioni 1.3 imefika vipi?
Kabisa. Tena nimependa wewe ni umekuwa mtu wa kwanza ambaye nataka nieleze kiuhalisi. Watu wengi wanaweza kujua jokes.
Yeah.
Kwanza Kisota Kigamboni hakuna kiwanja.
Okay.
Iko cha kwanza kwa ukijua, hata ukimuuliza mkuu wa wilaya Kigamboni atakwambia Kisota hakuna kiwanja.
Upate eneo pale.
Lazima ununue nyumba. Kwa cha kwanza mimi nikanunua nyumba.
Okay.
Yes. Nyumba nilinunua ilikuwa ni changamoto. Mtu alikuwa na changamoto, alikuwa anahitaji hela haraka anaumwa. Kwa nyumba ilikuwa inauzwa milioni 50. Lakini unajua na mimi nina maneno mdomoni.
Okay. Ah, ndio.
Kwa mtu nikampa maneno tukafika mpaka milioni 40.
Okay.
Milioni 40 nilinunua nyumba.
Okay.
Ikakaa pale.
Ilikuwa ni gorofa vile vile, ilikuwa ya chini?
Ilikuwa ni nyumba ya chini.
Ya chini, okay.
Nyumba ya chini.
Yeah.
Kufata kibali kwanza, kupata engineer kuja pale kuangalia na kuambia vitu gani na vitu gani vitumike kwa ajili ya kubomoa.
Kufanya survey tu.
10 million survey.
Eh bana.
10 million kalipa. Baadaye nikaambiwa ikafika kwenye 50.
Kwa hiyo ikafika kwenye ile ile 50.
Baadaye ikaja nitafute vifaa yale magari kubomolea, yakuja mawili, moja linakata linachukua moja kwa moja linatia kwenye gari linapeleka sehemu ya kumwaga.
Ya kubomolea sasa.
Kwa hiyo nyumba yenyewe kwa eneo tu kununua na kuiweka sawa imenigharimu shilingi milioni 120.
Okay.
Wapangaji pale kukawa na changamoto.
Eneo lile.
Yes, walikuwa wanakaa mule. Kwa changamoto nikalipa cost za wapangaji pale.
Walikuwa wangapi?
Walikuwa wapangaji wanne.
Okay.
Wale wapangaji nikatoa kama 20 million.
Yeah.
Baada hapo nikamleta engineer. Engineer akaja kupima site yangu, na unajua gharama ya engineer kuja tu. Sasa kuitafuta kampuni ambayo itajenga. Mimi nimeanza kujenga mwezi wa tatu.
Okay. Ah, wewe umejenga kwa sababu ya mwezi wa tatu mwaka jana.
Yes, sijasimama mpaka mwezi wa 9. Ndio maana nikisema nyumba yangu ni bilioni 1.3 namaanisha yes.
Na pia imejengwa kwa muda mfupi sana.